Ni hali ilivyo Gitaru baada ya moto kuteketeza mali nyingi na kugeuzwa jivu. Ni mkasa kulingana na wengi wa wakazi, wanasema kwamba ulitokana na hitilafu za nguvu za umeme.
Kati ya saa 2 na saa 1 na 45 hapo ndio blackout ilikuja, na baada ya blackout ndio tena sasa stima tena zikarudi, na wakati stima zilirudi ndio mwanzo ilianza katika hii nyumba tu kwa mahali ambaye tumesimama.
Hata hivyo, juhudi zao kusaka huduma za dharura za gari la zimamoto la kaunti hazikufua dafu, huku wakilazimika kutafuta njia mbadala ili kuuzima moto huo.
Hakuna wasimamoto walikuja katika hii ni mkasa. Ile gari ilikuja ni ya Deco ya Clean Water, wale wanauzaga maji. Hiyo ndio tu ilikuja kutusaidia maji after watu kulalamika sana. Hata nikapigia assistant chief na akaniambia gari inakuja. Maji ilitoka kwangu ikatoka kwa neighbor na kwa neighbor hawa wengine ambayo wana surround this plot.
Kwa sasa wanahimiza serikali ya Kiambu kuwajibika na kuwekeza katika mpango wa kununua magari ya kuzima moto ili kila eneo bunge kuwa na gari moja kama njia moja ya kupunguza hasara kubwa kutokana na mikasa ya moto.
Wito wetu ni kuwe katika county every ward at least gari moja ya maji na gari moja ya respond. Shauri tuna shida sana, ukiwa waweza kupigia nini, waweza kupiga simu emergency, county inapigiwa na iko na gari za zimamoto na hakuna gari ambayo imefika. Isipokuwa nilikuwa nasikia ati gari ya Nairobi ilikwama sijui wapi. Hata hii tena magari ya fire inafaa tena kuangaliwa. Shauri nakaaga mchana imesimama, na hiyo wakati inafaa kuangaliwa kama imeharibika, ili kitu kama hii mkaso ukitokea inaweza nini kurescue.
Maeneo mengi kaunti ya Kiambu yanakumbwa na changamoto ya gari la kuzima moto, wanakiambu wakilazimika kutegemea magari kutoka kaunti jirani ya Nairobi na magari ya maji ya watu binafsi, swala wanalo kashifu vikali. Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.